Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuweza kunipatia muda kama na huu ili niweze tena kusimama mbele zenu.
I thank God for this wonderful moment God give me to stand here.
Nashukuru pia kwa mchungaji ambaye alinipatia nafasi hii.
I thank Pastor to give me this opportunity.
Najua kwamba huwa tunakuwa na mashughuli mingi sana,
I know we have so many stuff going on,
lakini huwa tunajitahidi tuangalie tunaweza kufanya kile tutaweza.
but we are doing our best to do what we can do.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ametupatia pumzi ya uhai tena,
I thank God because He gave me a free breath.
na kwa hivyo ni neema kubwa.
It's a grace.
Ningependa watoto, ningependa watu wazima tufocus hapa,
I think I would like children and adults to focus on me.
na ningeomba ikiwa uko na mtoto tafadhali jaribu kumnyang'anya simu.
And if you have a children, please,
Kama unazoea kupatia watoto simu wakuwe distrait kanisani, jaribu kumnyang'anya ile simu, mpatie Biblia.
if you usually give children a phone during the take the phone.
Kwa sababu watoto wetu wengi wanakuja makanisani lakini hawafocus kwa mafundisho.
Because most of our children, they come to church, they don't focus on teaching.
Wanaikala kwa wiki mzima wako kwa TV wakiangalia makatuni, na wakiwa kanisani tena wanaendelea na katuni.
And they spend the whole week on cartoon, and also in the church they want to do the same.
So lazima tuangalie jinsi ya kuwachunga watoto, at least watoke na ile kidogo wanaweza toka nayo.
And let's keep our children, at least they catch something.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafadhali kaa na mtoto yako karibu, acha kusimama simama, kutembea tembea.
And sit close to your children, stop them to run away.
Tuko ndani ya nyumba ya Bwana.
We are in the house of God.
Haleluya.
Amen.
Asante sana, tunaendelea na nimeshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa mchungaji kunitafsiri.
I thank God today, and for Pastor to translate for me.
Tutakuwa tunachanganya sometimes kwa sababu lugha zinakuwa nzito kusema uweze kumaliza Kiswahili yote bila Kiingereza ama bila hivi.
We're gonna exchange sometimes. And yes, it's hard sometimes to finish the whole Swahili without speaking English.
So kwa hivyo tulipoanza hii mafundisho ama tulipoanza ibada ya leo,
When we started the service of today,
ninaweza sema kuanzia Friday,
since Friday,
ujumbe nilikuwa nimeuandaa ambao tutazungumzia leo.
the message I prepared that we are going to share today,
Friday mtumishi wa Mungu Pastor Dio alizungumzia, alikuwa anagusagusa kidogo,
and the servant of God, Pastor Theo, was touching a little bit.
na nikaanza kusema huyu mtu sasa atakuja kuhubiri ujumbe wangu.
And I said, this person gonna give my message.
Na wakati ambapo walikuwa wanaandaa nyimbo za kusifu katika hiyo samedi,
And when they were preparing songs to praise and worship,
nikaona Mama Devota anatuma wimbo unaingia na ujumbe wangu tu.
and I saw Mama Devota send a song just linked to my message.
Leo niliposimama hapa tena nikaimba wimbo wa wokovu unaingia kwa ujumbe wangu.
And today I sing this song of salvation. It's linked to my message.
Wakati Busimia alitoa wimbo wa wokovu tena ukaanguka kwa ujumbe wangu tena.
And when Busime give a song of salvation, it's linked again to my message.
Haleluya.
Amen.
Inaonekana kuna jambo ambalo Mungu anataka tujifunze leo.
It seems that there is something God wants us to learn today.
Haleluya. Na juma ile wakati nilipozungumza, nilizungumzia kuhusu nguvu zilizo katika ufufuo.
And the last time I was speaking about the power of resurrection.
Na leo ninakwenda kuzizungumzia tena nguvu zingine tena.
And today I'm going to speak again about power.
Ninazizungumzia tena nguvu juu ya upepo na mawimbi.
And I'm going to speak about the power of wind
Stop.
and storm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So nguvu zilizo katika ama juu ya upepo na mawimbi.
There is a power in the wind and storm.
Tukaimba huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Haleluya.
And we say, go right and left, the love of God is surrounding us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza ningependa tuweze kuangalia jambo mbele tuendelee.
I want us to look for something before we go ahead.
Mbele tusome Biblia, kuna jambo ambalo nilifanya utafiti kidogo hapa.
And before we read the Bible, I did some research here.
Nikawa ninajiuliza, what is a wave?
I'm asking myself, upepo Ni nini?
A wave.
Mawimbi ni nini?
Yes. Nikajiuliza, what is mawimbi?
Upepo, wimbi ni nini?
Na nikajaribu kufanya utafiti kidogo.
Mawimbi ni nini? I did some research
And my research
na utafiti kidogo inasema hivi,
is saying this: a wave can symbolize various spiritual truths,
mawimbi inaweza kumaanisha ukweli wa kiroho fulani,
including God's power
na inaweza kuwa vile nguvu za Mungu,
and the supernatural power
nguvu za kiroho za Mungu,
and instability of a human emotions.
na inaweza kuwa matikisiko ya usia wa wanadamu,
And again, the same wave
na hiyo hiyo mawimbi inaweza kumaanisha, inaweza kuonyesha
can symbolize or can represent the challenges of your life.
shida ambazo unapitia maisha.
Hallelujah.
Amen.
This is what you call wave.
Hiyo ndiyo mawimbi,
And we have what you call storm.
na tunaita upepo
A storm is something that is different from the wave.
dharuba, wala ni tofauti na mawimbi.
And we have something we call a wind.
Kuna kitu ambacho tunaita upepo,
And the wind is different from the storm.
na upepo tofauti na mawimbi.
And when the storms come,
Wakati mawimbi inakuja, hakuna kitu kitabaki.
there is nothing left. We have seen in Asia,
Tunaona kule Asia, tumeona katika maisha tofauti,
we have seen in different countries, where sometimes when the earthquake comes and you try to shake, you will see houses, you will see cars being taken off,
wakati katika mtikisiko inatikisa, utaona manyumba, utaona magari,
you will see even people dying, you will see water will flow because there is a big storm.
utaona watu wakifariki, utaona maji ikimwagika, kwa sababu kuna mawimbi kubwa.
Hallelujah. Today I want us to see something.
Na leo ninataka tusituone kitu moja,
And this is something that you know.
ni kitu ambacho najua
This is the story where Jesus
ni historia kwenye Yesu Kristo
was preaching around Galilee,
alikuwa akihubiri hapo Galilaya, akasema, akaambia wanafunzi, tunapaswa kuvuka tuende mahali pengine, tuvuke huko.
and he said, he told his disciples, we have to cross, we have to go to the other side, we have to go the other side. But there is something that Jesus wanted to.
Lakini kuna kitu Yesu alitaka.
The Bible said that he had his disciple,
Biblia sasa alikuwa na wanafunzi,
and he wanted to know if these guys are really mature.
alipenda kujua hawa watu kweli wamekomaa.
Brothers and sisters, there are things in your life that need to encounter storms for you to stand the way you are.
Mpendwa, kuna wakati ndani ya maisha unapita katika ili usimame kama una Mkristo, unapaswa kupitia dharuba, unapaswa kupitia neno,
If you are a Christian, you need to go through a wave. You need to go through a storm. You need to go through a very big turbulence for you to stand.
unapaswa kupitia dhoruba fulani.
Hallelujah.
Amen.
And when I was reading this, I saw and I was like, why is this?
Wakati nilikuwa nasema hii, nikasema hii ni
Why only Jesus?
kwa nini Yesu?
Why did Jesus want it?
Wakati Yesu alitaka,
Why did he want to cross over?
kwa nini alitaka wavuke?
And if you read the scenarios, you will find after crossing over, he find another person who was foolish, who had the problem of...
Katika hii historia utaelewa kisha kulikuwa mtu huko nchi kavu ambaye alikuwa msazi.
Hallelujah.
Amen.
So the Bible tells us that when Jesus
Biblia inatuambia wakati Yesu
wanted to cross, he told his disciples, we have to go.
alipenda kuvuka, akaambia wanafunzi, tunapaswa tuende.
There was a test.
Kulikuwa kipimo, ilikuwa kipimo, haikukuwa kwa bure.
There was a test. It wasn't for free. It wasn't for vain. Hallelujah.
Amen.
Jesus wanted to see the faith of these disciples.
Yesu alipenda aone imani ya wanafunzi.
The Bible tells us that they went in the boat.
Biblia inatuambia waliingia katika chombo.
When they were in the boat,
Walipokuwa ndani ya chombo
this is trouble already.
ilikuwa inatikisika.
Jesus moved.
Yesu akatoka.
He left his disciple and he went to the corner and he went and relaxed.
Akaacha wanafunzi, akaenda huku pembeni, akalala, akapumzika.
This is the man who has power upon your problem.
Kuna mtu mwenye hakujali,
He didn't care about anything. The Bible is telling us that he went and slept.
akaenda kulala.
The storm is coming.
Surubu inakuja.
Around evening nights, something started.
Ilikuwa jioni hapo, kitu kikafanyika.
Something started in that water.
Kuna kitu kikafanyika ndani ya maji.
You know, for those who have been traveling, who have been using water, like in Congo, if you go, those who go to Kalemi, from Uvira Kalemi, they always tell you, don't go July,
Unajua watu ambao wamepita ndani ya maji, lakini wenyewe wanaenda kutoka Uvira Kalemi, na wanasema msiende mwezi wa 7 pale kwa sababu kuna zoruba nyingi.
because you have a lot of storms. Whereby, in those storms, people will confess.
Hapo ndani ya hizo zaruba watu wataanza kutubu.
Pastor Emil, he told us here last time.
Pastor Emil alituambia Jumapili, akasema Yona alikuwa ndani ya chombo kwa sababu alikuwa ni shida, kwa sababu yake wakakuwa na zaruba.
He told us that Jonah was in the boat because he was the problem. Because of him, they had storms. And they couldn't understand why this coming.
Hawakuelewa kwa nini zaruba inakuja, wakaamua
And they decided to look for the problem bearer. Who is the bearer of this problem?
kutafuta nani ndiyo chanzo ya hii shida.
And Jonah told them, if you can see all this, it's because of me.
Yona akawaambia, mkiona hii yote ni kwa sababu yangu.
Hallelujah.
Amen.
It's because of me.
Ni kwa sababu yangu.
Everybody was crying.
Watu wote walikuwa ndani.
Oh God, help me.
Oh, mnisaidie, nisaidie,
I'm dying. Only because of the problem of one person.
kwa sababu ya shida ya mtu mmoja.
But he finally said, I'm the one.
Akasema, akaamua, mimi ni kwa ajili yangu, mnitupe ndani ya maji ili muokolewe.
Throw me in water so that you get saved. But this story is different.
Hii historia ni tofauti.
Jesus, he knew he was in that boat with his disciple, and he decided to sleep.
Yesu alijua na alikuwa ndani ya chombo na wanafunzi wake, akaamua kulala.
Hallelujah.
Amen.
Can we read in the book
Acha tusome ndani ya
of Mark?
kitabu ya Marko.
Anybody, because I like when you read, you help us to redeem time.
Mtu yoyote yuko tayari?
Hallelujah. In the book of Mark chapter 4,
Marko sura 4
verse 35 to 41.
mstari wa 35 41.
Anybody will get that, and the other one will get Luke.
Marko sura 4 sura 4 35 41.
Namoja, yes. Then Luke
Luke sura 8
8, 22 to 25. Another one can read that.
mstari wa 22 mpaka 25.
Hallelujah.
Amen.
Siku ile ilipokuwa jioni, akawaambia, tuvuke mpaka ng'ambo.
Tuvuke mpaka ng'ambo.
Let's cross to the other side.
Wakachukua mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilivyokuwako pamoja naye.
Aha.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo,
Ikatokea zoruba kuu.
mawimbi yakakipiga chombo
Mawimbi yakakipiga chombo, yakaanza kupiga ile boat.
hata kikaanza kujaa maji.
And it started almost capsizing.
Naye mwenyewe alipokuwa katika sheti amelala juu ya mto,
Uh-huh.
wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Uh-huh.
Akaamka akakemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Uh-huh.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Uh-huh.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata pepo na bahari humtii?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You see here,
Unaona hapa Yesu Kristo
Jesus, he was The boat.
Alikuwa ndani ya chombo.
He was just sleeping.
Alikuwa kilala tu.
This is the problem.
Hii ndio shida.
This is issues already.
Iko shida hapa.
The storm is there.
Dharuba iko hapa.
He is there and he's sleeping, enjoying.
Yeye iko hapo. Analala na anafurahi.
I'm telling you, in your problems, in your issues, Jesus is there.
Ninakwambia ndani ya shida yako, ndani ya shida yako, Yesu yuko pale.
No matter what you're going through, no matter what situation.
Haijali unayopitia, haijali swali.
I know these disciples, they started to complain.
Wanafunzi wa Yesu walianza kunung'unika, wanasema kwa nini umeona huyu jamaa?
And they were like, hey, mbona ujamaa? Ujamaa analala tu, anatulia tu aje hivi.
He is sleeping and just resting.
You will make me to use a lot of, you should leave it the way it was, because I will use a lot of force now.
Nitatumia sauti sana.
Now, Jesus knew what was going on was just to test these guys if they have really matured.
Sasa Yesu alijua kitu ilikuwa inaendelea. Alikuwa anajaribu kuona je, wamekomaa.
Hallelujah.
Amen.
There are storms that will come into your life.
Kuna dharuba itakuja maisha yako.
There are things which will come into your life.
Kuna vitu vitakukujia.
Maybe there are storms you have.
Kuna dharuba unayo.
Hallelujah.
Amen.
There are storms you have in your life.
Kuna dharuba ndani ya maisha yako.
But these storms have made you not to focus.
Lakini hiyo dharuba imekufanya ili
You are just crying in those storms.
umejaribu ndani ya dharuba.
Financial storms. I don't know, marriage storms.
Umejaribu ya pesa. Ndoa yako ni dharuba.
I don't know, family storms.
Jamaa yako unapitia dharuba.
These are storms that are disturbing your life.
Hizi ni dharuba unayopitia maisha yako.
These are storms that are making chaos into your life.
Hizi ni madharuba zinakushika.
You can't go over, you can't progress because of what you have.
Hauwezi kuendelea kwa sababu ya hizo dharuba.
Hallelujah.
Amen.
You know, I like following music.
Unajua nasikiaka sana music.
There is this singer of Tanzania, Harmonize.
Kuna mwimbaji mmoja wa Tanzania wanamuita Harmonize.
There is one song he sang.
Kuna nyimbo aliimba.
He was singing about being young or youth.
Aliimba yeye wakati alikuwa kijana.
And he said, sometimes I want to quit drinking,
Akasema, wakati mwingine nataka niache kukunywa pombe.
or sometimes I want to quit smoking,
Wakati mwingine napenda niache kuvuta sigara.
or I will decide to quit everything.
Nitaamua kuacha kila kitu.
Sometimes I don't want to follow ladies,
Ninataka kufuata vijana mama.
but I find myself again, I'm in the same, same stories.
Nitajikuta tena ndani ya hizo storia tu.
Hallelujah.
Amen.
So I'm trying to live, to quit stuff.
Ninataka nitoke vitu,
But in the same way, I'm finding myself in the same situation.
lakini ninajikuta ndani ya hiyo hiyo hali.
That is your storm.
Ile ni zoruba.
That is your storm, my brother.
Ile ni zoruba yako mpendwa.
That is your storm.
Ile ni zaruba yako.
Ignorance,
Kutokujua,
proudness,
kiburi,
stupidity,
kukuwa stupid, kukuwa bila adabu, hiyo yote ni dharuba.
being impolite. All these are storms. Sometimes people talk to you.
Wakati mwingine watu wanasema na wewe,
You ignore what they are telling you.
unadharau hiyo nakwambia,
Because it's not that you want,
haiko kwa sababu unataka,
but because you have that stuff.
lakini kwa sababu
There is a storm you are living in.
ile ni zorubu unayoishi ndani.
But the Bible is telling me that there is only one person who can speak the word,
Lakini Biblia inaniambia, nasema kuna mtu mmoja ambaye unaweza kusema neno
and the word and the storm can come down.
na hiyo dharuba inakoma.
That when disciples were crying, they started pushing the boats.
Wakati wanafunzi walijaribu, wanaanza kusukuma chombo, wanaanza kupigana.
They started fighting. They had people like Peter who has been in the water all the time.
Walikuwa na kina Petro ambaye alikuwa na experience, hakuwaweza kuwasaidia.
But that time Peter did not even try to do anything. He had to call upon the help from Jesus.
Ili waite jina la Yesu.
No matter what situation you are in, brother and sister, it doesn't matter what condition you are in.
Na ijali haijali uko naishi maisha gani.
Remember to call Jesus.
Kumbuka kuita jina la Yesu.
Remember to call Jesus.
Kumbuka kuita jina la Yesu.
Jesus is here just to take you from the problem, just to take you from that wave.
Yesu yuko hapa. Anataka kutosha ndani ya anataka kutosha ndani ya mawimbi.
Hallelujah.
Amen.
If we read in the book of Matthew,
Tunaposoma ndani ya kitabu ya Mathayo,
in the book of Matthew 7, 24 to 27, we have a story of two people, a wise man and a foolish man.
24, 27. Tunakuwa na historia watu wawili, aliyekuwa na hekima na huyu msazi.
These are two people.
Watu wawili.
But the Bible tells us that they built their houses.
Lakini Biblia inatuambia walijenga nyumba zao.
One built on the rock, and the other one built on the sand.
Mmoja alijenga juu na mwingine alijenga juu ya udongo.
That the Bible is telling us that when the storm came,
Na Biblia inatuambia wakati dhoruba ilikuja,
that one who built on the rock, his house stood.
aliyejenga juu ya mchanga, juu nyumba yake ilibaki pale.
The house stood.
Nyumba ilisimama, haikuanguka
It didn't fall down because he built on the rock.
kwa sababu alijenga juu ya mwamba.
Hallelujah.
Amen.
When you build on the rock, even if storms come, even if winds come, even if waves come, they will never shake you.
Ukijenga juu ya mwamba, kama dhoruba inakuja, hata upepeo unakuja, ala as mawimbi zinakuja, hazitakutingiza.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But there is another one who builds on the sand.
Kuna mwingine aliyejenga ndani ya juu ya mchanga.
You know, in life, people like shortcuts.
Unajua katika maisha wanapenda vitu vya rahisi, na huyu alipenda vitu vya rahisi,
And this guy liked shortcuts. He didn't want to build, to take time to build.
hakupenda achukue muda juu ya kujenga,
He didn't want to take all the years building, making rocks, a very strong rock.
hakupenda kufanya masiku iko na jenga juu ya jiwe.
He just needed a shortcut.
Alipenda vitu vya rahisi.
Hallelujah.
Amen.
He only needed a shortcut to finish.
Alipenda vitu vya ufupi amalize.
And the Bible is saying, when the wind came, when the storm came, oh my God, there was something different.
Na Biblia inasema wakati wa wimbi ilikuja, dhoruba ilipokuja, oh, kulikuwa kitu tofauti.
Hallelujah.
Amen.
There was something different.
Kulikuwa kitu tofauti.
The Bible tells us that the house was smashed down.
Biblia inasema kwamba nyumba ilipondekana.
Hallelujah.
Amen.
That is the result of storm.
Hiyo ni matokeo ya dhoruba.
When storms come into your life,
Wakati mawimbi inakuja na maisha yako,
when the problems comes into your life,
wakati shida inakuja maisha yako,
sometimes they don't leave you the way you are.
wakati mwingine haitakuacha jinsi ulikuwa, itakuletea vidonda.
Sometimes they will damage you. Hello?
Halo.
When storms come into your life, it doesn't leave you the way you are.
Wakati dhoruba inakuja maisha yako, haitakuacha jinsi ulivyokuwa, itakuacha na ulema, itakuacha wala umekufa.
It will leave you either disabled. It will leave you either dead. Hallelujah.
Amen.
That's why we have to be watchful.
Ndio maana tunapaswa kuwa makini, tunapaswa kuwa makini wakati tuko ndani ya season.
We have to be very smart when we are in the seasons of storm. I've seen many people losing Jesus when they are in season of storm.
Nimeona watu wanaacha Yesu wakati wako ndani ya storm, wanasema siwezi, hii shida ninayopitia sina wakati ya kwenda kanisani kwa sababu nimevunjika moyo, kwa sababu Pastor Baraka amenivunja moyo, sitaenda kanisa tena, kwa sababu Pastor amenivunja moyo, sitaenda kanisani tena.
They say, I can't. This situation I'm going in, I don't even have time to go to church because I'm disappointed. Because Pastor Baleka has disappointed me. I can't go to church anymore because Pastor Tio has disappointed me. I can't go to church anymore. Let me tell you, this is the storm you are in.
Acha nikwambie, hii ni dharuba nayo haitakuacha.
And this storm is not going to leave you good. Hallelujah.
Amen.
You will either get broken because you used to go to church.
Utakuwa na ulema fulani. Ulikuwa unaenda kanisani kwa sababu sio Yesu, hautaenda tena kwa sababu uko ndani ya mawimbi tayari.
Now because of Solomon, you can't go to church anymore because you are in a storm moment. Hallelujah.
Amen.
You know, brother,
Unajua mpendwa,
when people are in the boats and they are almost they are starting to go right and left, up and down.
wakati chombo iko unaenda kushoto, unaenda kuume, unatingi.
I'm telling you, this is the time you need to call upon Jesus.
Nakwambia hii ni wakati unaweza kuita Yesu, ni wakati ya kuita Yesu.
This is where people call Jesus. Even if those who don't know Jesus, they still call him.
Hata wenyewe hawajui Yesu, ila wakati wanamuita, wakati uko ndani ya shida,
Let me tell you, when you are in a problem, this is the time you need to know, lift your heart, your eyes up and say, Jesus, Jesus.
ni wakati kuinua macho yako juu na sema Yesu, Yesu.
This disciple, they did what they could,
Wanafunzi wa Yesu walifanya wangeliweza kufanya,
but they couldn't manage to come out from that place.
hawakuweza kutoka ndani ya hiyo shida.
Hallelujah.
Amen.
They couldn't manage until they asked one another,
Hawakuweza wakati
This guy is sleeping there?
Na huyu mpendo, huyu ndugu, huyu jamaa anaikala huko.
That this guy doesn't know what is going on?
Huyu jamaa hajui nini inaendelea.
Why is he relaxing there?
Kwa nini nalala kulala?
Why is he relaxing?
Kwa nini yeye anapumzika?
Hey, can you send someone to go and wake him up?
Unaweza kutuma mtu amwamshe.
Sometimes when you are in problems, sometimes when you are in chaos, you need to wake up and go call Jesus.
Wakati kuna shida, wakati unapungukiwa,
Tell Jesus, it's very hard for me now.
unapaswa kuamka uita Yesu. Kuita Yesu ni nguvu kwako.
I can't survive anymore. I need your help, Jesus.
Sitaweza tena, ninahitaji msaada wako Yesu.
The only person who can calm this storm is Jesus.
Mwenyewe anaweza kusimamisha dhoruba.
You yourself, you alone cannot bring solution into storm.
Wewe mwenyewe hauwezi kuweza, hautaleta suluhisho kwa dhoruba, hautaweza kuleta.
You cannot bring solution into storms. You will never ever bring solution into storm. You only need the presence of Jesus into your life.
Unahitaji uwepo wa Yesu Kristo ndani ya maisha yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
You need Jesus for you to solve your problem.
Unahitaji Yesu Kristo.
How many people have even gone far?
Watu wangapi wameenda mbali sana?
You see someone have problem, you take the problem to the police.
Unaona mtu una shida, unaleta shida yako kwa polisi, unaleta kwa waloya,
You take the problem to the lawyers. And the lawyers come to a point of saying,
na waloya wanafikia kusema sasa tujue tutakusaidia namna gani.
I don't know what we can help you. You are in a problem.
Uko ndani ya shida, uko ndani ya shida ambayo unahitaji Yesu akutende.
You are in a situation that you need Jesus to act. You don't need the human being to act.
Hauhitaji mwanadamu, unahitaji Yesu Kristo.
You only need Jesus to act. And this is the time these disciples, when they realized that they are in trouble,
Njoo ile wakati wanafunzi wa Yesu walikumbuka kwamba wamekuwa ndani ya shida, wakasema, oh, tuite Yesu.
they said, hey, go to Jesus. Call Jesus. And the Bible tells us that Jesus woke up.
Na Biblia inasema Yesu akaamuka.
When he woke up, he stood and he lifted his hand and he told water, calm down, and water came down.
Wakati alipoamka akainua mikono akasema, maji tulia, na maji katulia.
Hallelujah.
Amen.
Your problems.
Shida yako
Sometimes you try to look left and right,
labda mwingine unaangalia kushoto na
and Jesus is looking at you.
Yesu anakuangalia,
He's just there at the corner looking at you.
anaikala huku pembeni akuangalia,
He only wants to see if you can have that time just to raise your voice and say, Jesus, help me.
anataka uone kama unaweza kuinua sauti yako na sema, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Just Jesus, help me. Let me tell you one example.
Acha nikupatie mfano mmoja.
I'm doing like delivery job sometimes. Eh?
Na wakati mwingine nafanyaka kazi ya kudeliver.
One day I went,
Siku moja nilienda nikatembeza, nikasema
I drove and I'm like, I did not get any offer.
sipate kazi sahi.
I said, God, why did I drive from here to that place and no offer?
Nikasema kwa nini nimetembea kwenda ile fasi na sipate hata wa kuniita?
I put my song in the car.
Nikatia nyimbo yangu ndani
I started singing.
nikaanza kuimba.
Nimemwona Bwana ameketi juu kwenye kiti cha enzi. Nimemwona Bwana.
Una Bwana.
Then when I was singing it, immediately I saw the offer again.
Hapo nikaona ofa kanakuja, nikakakamata, akasema wow.
I received an offer. I said, oh, wow. I went, I dropped it, I went back again.
Nikaenda nikapeleka, nikarudia tena, kwa sababu kazi tunafanya
Because the job we do, sometimes, because they tell you, go somewhere,
uende fasi fulani, ni kuna business kule, no unaenda huko na unangoja ka off.
it's a hot spot, go there. So you go there, you start, you wait for the offer. And sometimes you are on the way,
Wakati uko njiani wanakutumia ofa, uende kwa McDonald's.
they send you an offer, go to McDonald's, pick this, take there. Hallelujah.
Amen.
And I started again.
Nikaanza tena,
I started another song, you know.
nikatia nyimbo hii,
There is another song that I'm doing, but it's not out yet.
nyimbo ambayo niko na haijatoka,
It is singing like this. Majaribu ni mtaji kwa Mkristo, kaza mwendo, hata nikikutana na vikwazo vingi njiani, kaza mwendo, e Mkristo, e Mkristo. I started singing that song again.
Na nikaanza tena kuimba, nasema kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo.
I started singing. I'm like, kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo. As I was singing kaza mwendo,
When I was sick, nilikuwa nikaenda kusema, nikaona tena kingine kikakuya.
I saw again another one. I'm like, wow.
Nikasema, ah, wow.
Because this is what happened on what we do.
Kwa sababu na hii ndio tunafanya.
They will give you maybe $10.
Watakupatia $10.
And later on, the customer may add you something like a tip.
Na anaweza kukuongezea hata ka tips.
I saw, I'm like, oh my God, this one.
Nikasema, hii tena.
I went. When I read there, I'm like, majaribu ni mtaji. Kaza mwendo, kaza mwendo.
Gaza mwendo.
I reached that place, picked the order, took there.
Nikafika pale, nikapeleka tena.
And the guy was like, hey man, thank you very much. I said, are you using this big car?
Uko unatumia hii gari uko unatumia gari.
You use a lot of gas. I'm like, I can't do anything, man. This is the only car.
Nikasema, hii ndio gari tuliko nayo.
By the time I left the place,
Wakati nilitoka hiyo fasi,
those people, they text me that the customer has added $3 more on the I'm like, what?
wakanitumia message. Customer ameongeza $3.
Wow. See, in times of storms,
Ayawa. Wakati uko ndani ya dhoruba,
you still want to listen to what God wants.
unahitaji kusikia yenye Mungu anataka.
Hallelujah.
Amen.
Jesus, he stayed.
Yesu
He stayed.
alibaki huko,
And he stayed praying in the mountain.
aliweza kuwa akiomba kumlima,
And he left his disciples.
akaacha wanafunzi wakaenda zao.
They went back. When they were in the middle of the sea,
Walipokuwa ndani ya hiyo maji katikati,
they remembered, yeah, we left Jesus.
wakasema, tumemwacha Yesu.
Yeah. We are already in the midst of the sea.
Tumekuwa katikati ya bahari.
Immediately, the storm again started.
Hapo hapo tena zoruba ikakuja.
Hallelujah. The storm started again.
Amen. Tena zoruba hapo sasa, hapa hakuna Yesu na Kristo.
Now, here there is no Jesus in that side. The storm started when Jesus is not there.
Yesu zoruba ikaacha kwenye Yesu hayuko.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus was not there. They left him already.
Yesu walikuwa wamemwacha tayari, lakini zoruba ikaanza tena.
Now the storm has started again. What will you do?
Utafanya nini?
What will you do?
Utafanya nini?
The person who has power over the storm,
Mwenye ana nguvu ya kusimamisha dhoruba amebakia huko, na umejikuta katikati ya dhoruba.
he's left there. Now you are in the middle of the sea. What are you going to do?
Utafanya nini?
His disciple, they were like, hey, finally, this round we are gone.
Hao wanafunzi wakasema, hey, hii marawa tuko tunaenda.
They started struggling again.
Wakaanza oh, pika
Oh, Peter started. Pastor Tito started fighting.
Pastor this ballet fighting, Pastor Tito fighting, fighting to see.
Started fighting. Pastor Dio started fighting. He's fighting to see. Man, you fighting on your own.
You fight,
Remember, you left Jesus.
unakumbuka umeacha Yesu.
You left Jesus there.
Umeacha Yesu huko.
But this is one hope.
Hapo ndio tumaini.
The Bible tells us when they were somewhere,
Biblia inatuambia wakati walifika fasi fulani waliona Yesu.
they saw Jesus. Jesus didn't swim.
Yesu hakuogelea, waliona Yesu iko natembea juu ya maji, iko natembea juu ya maji,
They saw Jesus. He's moving on water. Because he is the man who has power over everything.
kwa sababu ni yeye iko na nguvu ya
In the storm, he was moving.
ndani ya zoruba alikuwa akiishi.
He saw them struggling in water. And he looked at them, fighting with the water.
Aliwaona wakipigana na maji, akakuja akawatokea, akasema, no, hauko Yesu Kristo,
And he came. He appeared to them. They were like, no, you are not Jesus. How come you're here? We left you there.
umefika hapa tena kulikuwaje?
He said, it's me, it's me.
Akasema ni mimi, ni mimi.
You know what happened?
Ulijua nini ilifanyika?
Peter said, no.
Petro akasema, kama ni wewe, niruhusu nikuje kwenye wewe uko, niruhusu nikuje kwenye wewe.
If you are the one, allow me to come too. Let me come too. He said, I'm the one.
Unasema ni wewe, wewe kuja.
Okay, come. My friend, sometimes Jesus will give you opportunity.
Mpendwa, wakati mwingine Yesu atakupatia fursa, atakwambia kuja,
He will tell you, come. But because of what you are doing, will not allow you to go and reach where he is.
kwa sababu ya vyenye unafanya haitakukubali wewe uende.
Hey, hey.
Ehe, aha.
Hallelujah. Peter wanted to go to Jesus.
Petro alipenda kwa Yesu, akafanya hatua, akafanya hatua.
And he made some steps. He made some steps. Only when he remembered that he's on You know, in life, sometimes you have God.
Unajua katika maisha wakati mwingine kuna Mungu unasimama,
Sometimes you're standing. But when the big storm comes to you, when the big storm comes to you,
wakati zoruba kubwa inakuja, mawimbi kubwa inakuja kwako, hautaweza kusimama.
you don't even resist. You are the man of God.
Uko mtumishi wa Mungu, kwa sababu ni nafasi fulani kwa sherehe,
Because you went somewhere in a party and you find there is no one, no one knows me here.
hakuna unaniona, hakuna mwananijua.
Nobody knows me here. Now is the time to get
Wakati
a storm.
zoruba, zoruba, zoruba inakuja kwako.
A storm. Storm is coming to you. You are a lady.
Uko mwanamke unajikuta mahali fulani,
You find yourself. A guy is proposing you.
mwanaume anataka kukutongoza, tufanye hiki, hauwezi kusimama, hauwezi kusimama.
We do this, and you can't sustain. You can't resist anymore. Someone is telling you, I know you have problem.
Anakwambia najua kuna shida, nitakusaidia.
I will help you. What is your problem?
Shida yako ni gani?
I'll give you 3,000.
Nitakupatia.
When you hear 3,000, oh my God, the storm is coming.
Ukisikia 3,000, oh, sarubi inakuja.
When you see $3,000, the storm is coming.
Ukiona 3,000, sarubi inakuja.
And you see, oh, 3,000.
Ukiona 3,000,
No, I can't.
oh, siwezi.
You accept.
Umeikubali.
The storm comes and you start falling in.
Zoruba inakuja, unaanza kuzama.
Remember, Peter, he could reach where Jesus was.
Kumbuka Petro aliweza kufika kwenye Yesu kwa wakati alipokumbuka
But only when he remembered that I'm on top of water.
niko juu ya maji,
And he didn't know that Jesus is the master of water.
hakujua kwamba Yesu
He didn't know that Jesus is the one who calms water.
ni yeye anatuliza maji, lakini aliogopa, akaogopa.
But he still feared. He scared. When he's scared, and that's when he starts going down.
Wakati aliogopa, njoo wakati alianza kuzama
In your problem, as we finish.
ndani ya shida yako. Wakati tumaliza, wakati mwingine
Sometimes you bring problem on your own.
unaleta shida mwenyewe, unajifungulia shida mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Pastor Dio told us on Friday that there are stuff we do.
Pastor Dio alituambia kuna vitu
We are the problem.
sie ndio mwenye,
Because we open the problem on our own.
kwa sababu tunafungua mlango wenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Yes, because we did something wrong.
Yes. Kwa sababu tulifanya vitu vibaya
And that stuff is the one which is disturbing us.
na ile vitu ndio natuletea
Only because by the time we get in,
wakati tumeviacha vitutawale,
and that's when problems start taking over us.
na ndio pale inaanzia shida kubwa kututawala.
You know, in life, too much stuff comes.
Unajua ndani ya maisha vitu vingi vinakuja.
And when the storms comes, I told you it damages.
Wakati zoruba inakuja inaletaka vina, haiwezi kuacha jinsi ulivyo.
It can't leave you the way you are. Hallelujah.
Amen.
It can't leave you the way you used to be.
Haitakuacha jinsi ulikuwa.
This example, I'm not saying it because it's good or it's not good.
Mimi siseme kama ni mzuri wala hapana.
For those who have gone through divorce,
Wenyewe wameenda juu ya divorce,
in the other way they enjoy, they like free, they are free, they say I'm free now, whatever.
na kwa wakati mwingine wanasema niko huru, na kwa njia nyingine
But in the other side, they are in a very tough moment that nobody can even know.
wanapita katika mashida kubwa zenye watu hawajui,
Because this is something that you keep remembering every time.
kwa sababu ni kitu ambacho utaendelea kukumbuka kila wakati, haitaishi mpaka siku takufa.
It will never end unless you die. Hallelujah.
Amen.
And that's why you find the exes, they keep fighting.
Naona unaona wa exes wanaanza kupiana, wakikutana
They keep thinking each other where, if I find you somewhere, I'm like, oh, I have to get another way. Oh, we don't.
ninapaswa pita njia nyingine.
This is people giving you limit, saying, we don't want to see you together.
Ni hawa ni watu wanakuambia sametre, unaishi maisha
So you live a life that you have opened yourself.
ulifungua mwenyewe.
This is a storm.
Hiyo ni zoruba, ni kusema
That means you opened. You opened the way. And this way, if you bring in storm, now this storm will never, it didn't leave you the way you used to be.
ulifungua njia, na njia hiyo unaleta zoruba,
It has damaged you.
haitakuacha jinsi ulivyokuwa, imesha kukuharibisha, imekuharibisha.
It has damaged you. But all in all,
Lakini kitu
the Bible is telling us that it's not late.
na Biblia inasema kwamba haiyakuwa mwisho, Yesu iko na uwezo, iko na uwezo chote.
That Jesus, he has the He has the power over all those. It's only you to focus.
Ni wewe kufocus.
We have seen marriages broken.
Tunaona ndoa zikivunjika, watu wameachana,
We have seen people leaving each other. And they come back again and stay together.
wanakuja tena wanarudia pamoja.
Hallelujah.
Amen.
We had one guy who was giving us a testimony.
Tuna mtu mmoja alitupatia ushuhuda hapa Winnipeg,
Just here in Winnipeg. He separated the wife over 25 years.
waliachana na mke wake miaka 20 iliyopita,
And the man went to Europe and stayed there.
na bwana alienda Europe akabakia huko, lakini baadaye
But later on, everyone was thinking, why, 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 why?
walikuwa wakiwaza, kwa nini, kwa nini, kwa nini?
It was children. Now, no more children. We are now, you see, because of children now.
Kwa sababu hatuna watoto.
I'm alone, you are alone. Why, why?
Kwa nini, kwa nini, kwa nini hatuwezi rudiana tena?
Why can't we come back again? I'm telling you, they came back.
Nimewaambia walikuja hapa warudiana, walielewa, walielewa ilikuwa tu dharuba, ilikuwa ndani ya ndoa yetu, ilikuwa ndani ya familia yetu, ilikuwa ndani ya maisha yetu.
They recognized, they acknowledged that this was a storm which came in our marriage, which came in our family, which came in our lives. They noticed that that was a storm.
Wakaelewa kwamba ilikuwa jaribu,
Then they welcome each other.
wakakaribishana tena.
Brother and sister, stand up on your feet.
Mpendwa, simama kwa miguu yako,
Stand up on your feet.
simama kwa miguu yako.
I want you to take this moment.
Nataka uchukue hii muda, kumbuka ndani ya maisha yako, waza
Think into your life. Think. See, what storm do you have?
dharuba gani, mawimbi gani, upepo gani uko nayo,
Which storm do you have?
mawimbi gani iko ndani ya maisha yako ambaye imekuharibu,
Which has damaged you? It has even let you hate everybody.
imeacha umechukia watu wengi,
It has even let you not to focus on God's stuff
imeacha usijali mambo ya Mungu
because of this storm.
kwa sababu ya hiyo zoruba.
I want you to pray.
Nataka uombe, au nataka uombe,
I want you to pray. Tell God to take those storms away.
ambie Mungu atoshe zile dharuba mbali na wewe.
Jesus has power upon those storms and waves.
Yesu ana nguvu juu ya zile dharuba na mawimbi.
Tell God, help me, Lord.
Ambia Mungu, nisaidie Mungu, niongoze Baba,
Guide me, Lord. I want to build on a rock, which is you.
nataka nijenge juu ya mwamba, ni wewe Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Think about this. Think about this.
Kumbuka juu ya hiki.
See what the Lord is protecting you every day.
Angalia jinsi Mungu anakulinda kila siku,
See how He's taking care of you every day.
anakuchunga kila siku.
You're driving on the way.
Unatembeza barabara, unatumia mamashine kwenye makazi, unatembea katika long highway,
You're going to work using machines. You're traveling in the long distance. But the Lord is always protecting you from the storms.
lakini Mungu anakulinda katika mawimbi.
Can you tell God something?
Ambia Mungu kitu fulani.
Oh, kuna ukwe mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Guka
Oh, kuna ukwe kama mawimbi, upendo wa Yesu
upendo wa Yesu wanizunguka,
ukiwa hatarini ye ama.
mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka,
Haleluya, upendo wa Yesu. Oh, kuna ukwe kama mawimbi, upendo wa Yesu.
mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Mpendwa, sijui ni storm gani ambayo uko nayo katika maisha.
I don't know which storm is going on in your life.
Sijui storm gani ambayo imekusumbua.
I don't know which storm is bothering you.
Sijui imekuwa kama mwiba ndani yako,
It has been like a trap in your life,
na hii dhoruba imekuwa inakusumbua.
and that wind is bothering you.
Lakini kumbuka kwamba Yesu Kristo yuko pale.
Remember that Jesus is there.
Yeye ni mtuliza bahari.
He is there to calm the wind.
Yeye ndiye anatuliza dhoruba.
He is the one to calm the wind.
Muite Yesu, mwambie Yesu, dhoruba ya kiburi imenijaa, dhoruba ya majivuno imenipanda,
Call Jesus, call Jesus. The wind of pride is the wind of pride.
dhoruba ya kujiona zaidi imenijaa.
The wind of
Mungu nisaidie.
Help me, Jesus.
Hii dhoruba inaniatake sana.
The wind is attacking me.
Nahitaji unisaidie Baba.
I want you to help me.
Wewe mtuliza mawimbi.
You calm the wind.
Nyosha mkono ndani ya maisha yangu.
Stretch your hand in my life.
Badilisha hii dhoruba.
Change the wind.
Kale maji.
Calm the water.
Oh Yesu.
In Jesus' name.
Mpendwa, neno la Mungu linatuambia
Oh, Rabbi, the word of God tell me
katika kitabu cha Mathayo
in the book of Matthew 28, 9, 18,
28:18 ya kwamba baada ya haya yote
the Bible says, after all these things,
aseme utainuliwa juu ya ufalme,
you will be lifted over on everything.
utaenjoy maisha baada ya kushinda dhoruba.
You're going to enjoy after overcome.
Sema baada ya Yesu kushinda haya yote, aseme akainuliwa juu, akapewa uwezo wa kutawala ulimwengu, akapewa uwezo wa kutawala dunia yote na mbinguni.
After Jesus overcome, he was lifted up. He was given the power to dominate. He was given the power to dominate.
Kwa ajili ya akatoka akapewa kifunguo la kuzimu baada ya kuwashinda majaribu, baada ya kushinda vitu vyote, matatizo unayopitia
He was given the key of heaven. Oh, to after overcoming temptation, after overcoming everything you are going on,
ni furaha ndio itakuwa na sherehe.
you're going to have joy in your life.
Basi Mungu awabariki wapendwa.
May God bless you.
Acha niache mchungaji kwenda kumaliza kipindi hiki.
Let's pray. Let's pray.
Haleluya, Yesu Kristo Mungu.
Hallelujah. Father, in mighty name of Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Hallelujah. Asante kwa hii neno.
Mungu wetu, tunakushukuru.
Baba, tunatuliza dharuba zote ndani ya maisha ya mama huyu, ndani ya maisha ya baba huyu, ndani ya maisha ya kijana huyu.
Tunakushukuru Mungu wa ajabu. Asante Yesu Kristo Mungu wetu.
Kila jaribu yote, kila mahewa zote zinazopita ndani ya maisha yetu tunazisimamisha leo kwa jina la Yesu.
Zote ambayo inaleta juu ya leo. Asante Yesu Bwana wa Bwana. Asante kimbilio Bwana.
Baba, asante kwa ushindi wako.
Jina la Yesu.
Uko ndani ya chombo na sisi tumekusimamisha, umesimama na umesimamisha dharuba, na sasa Bwana umetusaidia kwa kila kitu yote.
Shukuru Bwana, unasema asante. Asante Yesu. Mungu wetu,
Tunatangaza ushindi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Asante, mahali wapendwa, utachukua dakika kidogo.